Nini tunanyanyasika sisi wanawake? Tukajiuze, tukajitembeze? Hebu jifikirie sisi, twende wapi? Tunanyanyasika kama sisi wageni, lakini wageni wanaokuja kwenye nchi hii hawanyanyasiki. Kwa nini tunafanyiwa hivyo?
Ambao wanaofanya biashara zao ndogo ndogo wamewekewa maeneo rasmi ya kufanya biashara, lakini walio wengi hawayatumii maeneo hayo. Maeneo ambayo wamewekewa wafanya biashara, wamewekewa eneo la Sateni, lakini pia kutumia soko la Mikunguni. Hayo ndio maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya wafanya biashara. Huku ni wamekuja kufanya uvamizi kwa sababu sio maeneo rasmi ambayo yamewekwa kwa kufanya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo tunaomba tufuate haya maelekezo na tunatakiwa tuyafate haya maagizo ambayo tunopewa na serikali.
Lakini sasa cha kushangaza, sisi tuliambiwa twende kibanda wapi hapo Pinda Mgongo. Pinda Mgongo hakuna nafasi. Tuliongea na mkurugenzi tukamwambia mkurugenzi, kama unataka sisi tukafanya biashara Pinda Mgongo, twende utupeleke wewe kama mkurugenzi. Unapaki gari pale unatupitisha wananchi. Jamani yeye wafanya biashara mtakaa mstari huu. Na wafanya mitumba watakaa hapa. Mkurugenzi akasema Jumatatu. Jumatatu tunakwenda pale asubuhi, hakuna mkurugenzi wala askari wa manispaa. Sisi tuna watoto majumbani. Tunasomesha. Tumekodi vyumba kule, tumekodi, tunalipia kodi. Kila tunachokifanya sisi biashara, bila biashara hii tutaenda kufanyia wapi? Na miji yote hapa, hata ukienda bara huko wapi, huko Dar es Salaam uende wapi, utakaposhuka kwenye daladala ndo kwenye biashara ndogo ndogo hizi. Abiria anateremka, lazima atatamani anunue maji. Abiria anateremka atatamani biskuti anunue aende zake. Watu wanatoka hospitali wanataka matunda wanunue wale waende zao. Leo biashara hizi hazitakiwi hapa, hazitakiwi kwenye sehemu za mkusanyiko wa watu. Hazitakiwi popote, tukafanyie wapi?
Hatua ambayo itakayochukuliwa kwa mfanyabiashara yoyote ambaye atakayekiuka agizo hili kuanzia tarehe ya tangazo hili, hatua za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa kwa mfanyabiashara, ikiwemo kuchukuliwa mzigo wake. Kwanza biashara yake itachukuliwa. La pili, hatopewa tena biashara yake. La tatu, hata faini itamuhusu, na faini ambayo itakayomuhusu ni kumwangukia si chini ya 50,000, hata kama utakuwa unauza kibiriti cha shilingi 50. Ukikamatwa na biashara yako, madhali tumekupiga marufuku usifanye biashara maeneo haya, umekiuka agizo, basi faini ni shilingi 50,000 na mzigo wako hutopewa tena.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.